Halmashauri ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, ambayo haina hospitali ya wilaya, imejipanga kuhakikisha inaanza mchakato wa upatikanaji wa hospitali hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Yefred Myenzi akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika mji mdogo wa Orexumeti Januari 19, amesema hawawezi kukipandisha kituo cha afya Orexumeti kuwa hospitali ila wataanza ujenzi wa hospitali hiyo ya wilaya.
Hospitali ya wilaya, lakini kwa katazo na maelekezo tuliyopokea kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ningeshauri azimio hili ni chakato upya, lisomeke, mkurugenzi mtendaji afuatilie Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya mchakato wa uanzishwaji wa hospitali ya wilaya ya Simanjiro. Sasa tunahitaji, na juzi hapa nimepokea wageni kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI wanakuja kufuatilia kituo chetu hapa kimepokea jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya maboresho, na moja ya ushauri ambao nimepewa ni kwamba lazima tuwe na hospitali ya wilaya. Hicho kituo kitaendelea kubakia kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo juzi nimeshauriwa, alafu leo nipitishe hapa tena azimio ambalo linataka tuboreshe ili hiyo hospitali ya wilaya itakuwa tunakinzana na ushauri kutoka Ofisi ya Rais.
Naye diwani wa kata ya Orexumeti Sendiu Laiza ameunga mkono hatua ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Yefred Myenzi kuanza ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya na kutopandisha hadhi kituo hicho cha afya.
Kushirikiana naye, lakini naunga mkono jitihada zake za kutaka tushirikiane kuanzisha hospitali mpya ya wilaya kuliko kupandisha hadhi kile kituo cha afya ambacho kwa sasa inatoa huduma. Kwa hiyo ni jambo jema sana na itasaidia Simanjiro yetu. Itasaidia na kwa sasa kwa kweli kwa kituo cha afya kilichokuwepo endelea kutoa huduma na ilivyoboreshwa. Nashukuru serikali kwa kutuletea shilingi milioni 400 kwa sasa ambazo tunaendelea kukiboresha, lakini ni jambo jema zaidi serikali inaendelea kuunga jitihada za wananchi wa Simanjiro pamoja na madiwani na mkurugenzi wetu kuanzisha hospitali mpya ya wilaya ambayo itaisaidia Simanjiro yetu kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkazi wa wilaya hiyo Meshak Tureto amesema ujenzi wa hospitali hiyo itakuwa ni maendeleo mazuri kwa wananchi wa eneo hilo.
Mkurugenzi amelenga vizuri kwa sababu kituo cha afya kupandishwa hadhi sio sawa na kuwa na hospitali ya wilaya, maana bado kama mtu akirufaa kutoka kituo cha afya unapeleka kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo heri kuwa na hospitali ya wilaya kuliko kuwa na kituo cha afya iliyopandishwa hadhi. Kwa hiyo nafikiri mkurugenzi yuko sahihi akisema kwamba ni vizuri ikijengwa hospitali ya wilaya.